Yo, mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu sasa. Wiki hii mambo mengi sana yametokea, lakini wacha nikupeleke katika mkoa wa Kigoma, mwisho wa reli. Kigoma ina wilaya nyingi sana, lakini acha nikupeleke pale katika wilaya ya Uvinza. Kama ambavyo unaelewa, wilaya ya Uvinza ndio inachimba madini ya chumvi, yanapatikana kule madini ya chumvi. Ukitaka mambo ya chumvi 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 utaipata pale Uvinza. Lakini halmashauri ya wilaya ya Uvinza iliweza kuingia mgogoro na hiki kijiji ambacho kinaitwa Sunuka. Kijiji hiki ambacho kinapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Ni jambo gani ambalo watu wa Sunuka walilifanya? Hawa bwana walikuwa wamechoshwa. Wamechoshwa na tabia za uchawi, wamechoshwa na tabia za kishirikina. Yani vijana walikuwa wanakufa bila sababu za msingi, yani mtu hata haumwi, umemwona leo, kesho kutwa unasikia kafa, hajaumwa, hajafanya lolote, mara mtu kapotea. Yani ushirikina ni kama ukawa umeota mizizi. Kwa hiyo wanakijiji wakaona kwamba hii sasa ni too much, imezidi, wakaamua kufanya mission. Mission walioifanya ni kuagiza waganga 10. Hawa waganga walikuwa wamewatoa katika mkoa wa Rukwa, Sumbawanga. Waganga 10 wakawa wametoka kule kwa ajili ya kwenda katika kijiji cha Sunuka kufanya mission ya kupita nyumba kwa nyumba ili kuweza kuwatafuta hawa wachawi ambao wamekuwa kero kwenye kijiji cha Sunuka. Kama ambavyo unaelewa, mpaka kuitwa mshirikina ni kushiriki kwenye vitendo vya kishirikina. Mganga ni mshirikina, unaenda kuroga ni mshirikina. Ila sidhani kama unayerogwa utakuwa mshirikina, hapana. Ila wale wanaoshiriki kwenye vitendo vya kishirikina ndio wanaitwa washirikina. Kwa hiyo sasa, sababu kubwa ambayo ilifanya watu waweze kufuatilia kisa hiki, hata mkuu wa wilaya ya Uvinza aliweza kukemea. Huyu mkuu wa wilaya anaitwa Dinah Mathamani. Huyu ndio mkuu wa wilaya ya Uvinza, amekemea na alikemea kitendo hiki kwamba hakitakiwi. Lakini wao wanakijiji wa Sunuka wakasema, mkuu wa wilaya, hapana, usituingilie kwenye hili. Hii ni mission ya kijiji, tunaamua sisi kuifanya. Hivyo utaamini kwamba serikali haiamini katika vitendo vya kishirikina, lakini wanakijiji kutokana na kuchoshwa na ushirikina wakaamua walete hao waganga 10 ili waweze kuwasaidia kwenye hiyo mission. Sasa mimi nikapiga hesabu. Kigoma, Uvinza na ushirikina. Tumeshaelewa kwamba ushirikina ndio ikawa sababu kubwa ya wao kuweza kuwaleta hao waganga 10. Nimempigia simu rafiki yangu ambaye ni mkazi wa Kigoma, aniambie wakazi wa Kigoma ni watu wa namna gani, tabia zao ni zipi, mambo haya kwao wanayatafsiri vipi? Yapo ingawa tunaamini kwamba kila sehemu hizi tabia zipo, lakini mpaka zikazidi ina maana zinafanywa sana. Jamaa yangu huyu hapa anaitwa Seti Salum Seti, tumsikilize alafu tutakuja kufunga.
Kwa majina naitwa Seti Salum Seti, ni mkazi wa Kigoma, ni mzaliwa wa Kigoma. Na nikisema nizungumzie watu wa Kigoma kwa ujumla, watu wa Kigoma ni watu wakarimu, ni watu wa pole, ni watu watafutaji, na hiyo imekuwa ikiwaonesha hata wakiwa katika mikoa ya watu wengine, wakiwa wanaoneshwa katika namna hiyo. Kwenye maisha kuna namna nyingi sana za kuweza kutafuta maisha, na watu wa Kigoma wamekuwa wakipitia namna hizo nyingi mali kuweza kufikia yale malengo. Nadhani unaona hata ukienda mikoa kama ya Pwani, Dar es Salaam, wapi huko, unamkuta hata mikoa ya kanda ya Ziwa huko Mwanza wapi, unamkuta mtu katoka Kigoma amefika na anauza vyombo tu, anazungusha vyombo, anazungusha mafuta, lakini mwisho wa siku baada ya miaka kadhaa, miezi kadhaa, anakuwa na maisha ambayo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo wanajidraft hivyo. Kwa swala la maamuzi, watu wa Kigoma wamekuwa na maamuzi magumu kuweza kufanikisha kile ambacho wanakuwa wanakitaka. Yaani unaweza kumkuta mtu wa Kigoma anafanya jambo fulani ambalo kwa hakika ukiliangalia unaweza kuona ni jambo gumu, lakini yeye anakuwa ana uthubutu, tunaweza kusema ana uthubutu, anathubutu kulifanya ili kuweza kufikia kile ambacho yeye amekilenga kukifikia. Upande wa imani, imani za kishirikina mkoa wa Kigoma naweza kusema zipo.
Na zipo kwa sababu ni imani ambazo hata mikoa mingine pia tunazikuta. Kwa hiyo nitaongelea kwa upande huo kwamba vile ambavyo hata mikoa mingine tunasikia kuna imani za kishirikina, na hata Kigoma pia zipo. Kwa hiyo inaweza ikawastua sana kuona kwamba labda sakata hili la Uvinza likawastua watu wakaona kwamba Kigoma kuna uchawi hivyo, lakini hapana, unaweza ukalinganisha na hata mikoa mingine. Ni kitu ambacho tayari tumekizoea katika jamii. Ukitoka Kigoma ukaenda Mwanza, ukitoka Kigoma ukaenda Dar es Salaam, ama ukaenda Mbeya, sijui wapi, utakutana tu na hizo imani. Wapo watu ambao wanaamini kuwa kuna imani hizo, na wapo watu wengine ambao hawaamini kabisa kwamba kuna imani hizo. Kwa hiyo wale ambao wanaamini ndo wao ambao wanafanya, na wale ambao hawaamini pia hakuna ambacho wanafanya na hakuna ambacho kinawapata. Kwa hiyo hata hiyo ya kusema kwamba kuna waganga, mimi watu wataalamu sijui wameenda Uvinza kwa ajili ya kuweza kupambana na watu, hiyo ni sawa, kwa sababu pia watu kama hao kwenye jamii lazima wapatikane. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu Kigoma ni mkoa mzuri, Kigoma ni mkoa ambao unasifika kuwa na vitu vingi, unatoa vitu vingi na kwa hiyo ni hivyo. Hauna sifa ya kusema kwamba tunaweza kuongelea kwamba ndio mkoa labda una imani hizo sana. Hapana, ni imani ambazo hata mikoa mingine inaweza kupatikana. Watu wa Kigoma pia wapo ambao wanapingana na hizo imani, wapo ambao hawapendi kabisa hata mkoa uwe draft na imani kama hizo, na ndio maana sometimes wanakuwa wanapambana kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha wanapunguza, la sio kama sio kutoa kuzitoa kabisa, basi at least kupunguza ule ukali wa kuwa wanaongelea Kigoma kwa nyanja ya upande wa imani za namna hiyo. Mimi nadhani ni kitu ambacho kinapatikana kwenye kila mkoa. Kwa hiyo isitutishe sana hivyo.
Hii ni namna tuna mission ya waganga 10. Umemsikiliza hapo Seti Salum Seti amefunguka mengi sana kuhusu tabia za watu wa Kigoma. Mimi naamini kabisa, hebu tufanye mambo ambayo yana weledi, tuwe na hofu ya Mungu, tufanye kazi katika njia ambazo zinastahili bila kudhulumu wala kudhuru wengine. Hilo litakuwa ni jambo jema na zuri kabisa. Tumefunga ukurasa. Sasa acha nikupe taarifa njema kabisa kutoka hapa kwetu VOT Media. Bana, tuna studio ambayo inaitwa VOT Studio, iko hapa Nyegezi katika barabara kuelekea chuo cha Sauti. Hapa VOT Studio ukifika, tuna ofa nyingi sana ambazo zipo hapa, lakini kubwa kuliko ni punguzo la 50%. Unataka kurekodi muziki, njoo hapa VOT Studio, utakutana na producers ambao wana uwezo na weledi mkubwa kuhakikisha kwamba wanakupa kile ambacho ni bora zaidi. Kuna darasa la muziki, njoo ujifunze kupiga muziki, njoo ujifunze kuimba, njoo pia upige picha. Una shughuli yako, sherehe, harusi, kipaimara, send off, jambo lolote lile ambalo unataka iwepo kumbukumbu ya picha pamoja na video, karibu sana VOT Studios ili uweze kupata huduma kama hiyo hapo. Mimi naamini utapata kitu ambacho ni safi kabisa. Mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera alikuwepo Mausha Prasta, barozi wanamuita sasa hivi, Sky Lounge pale. Mausha Prasta anahakikisha kwamba kila kitu kinakaa safi. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu VOT Media. Subscribe, like, comment, share. Lakini pale Instagram ni VOT_media, to follow ili uweze kupata taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Instagram, Facebook pamoja na Twitter. I'm out.